Lingine ambalo nimelisikia hapa ni ucheleweshaji wa malipo mara baada ya kuwa mmeuza kwa NFRA. Nimeambiwa kwamba watu ambao wanapeleka mahindi yao NFRA hawalipwi kwa wakati, malipo yanachelewa. Kiongozi wetu wa chama jana amelieleza jambo hili alipokuwa Handeni, na ametoa kauli kwa waziri wa kilimo na wakala wa chakula NFRA kuhakikisha ya kwamba wanatumia teknolojia na kutumia mifumo ya fedha ili ukipeleka mahindi yako kwenye kituo cha kununua mahindi cha NFRA ulipwe papo hapo. Kwa teknolojia ya sasa hivi hakuna sababu ya kumkopa mkulima, kwa sababu NFRA hawapaswi kutembea na maburungutu ya fedha. NFRA wanapaswa kukubaliana na mabenki. Mabenki yanakuwa na taarifa mkulima akishapimiwa mahindi wakathibitisha haya ni safi, yananunuliwa, mkulima pale pale kwenye simu yake ya mkononi au kwenye akaunti yake ya benki analipwa pesa zake. Halafu NFRA na mabenki wanamalizana kwa utaratibu wa huduma za fedha, na ni huduma rahisi, hazina gharama. Nawaambia watu wa Wizara ya Kilimo na Wakala wa Chakula Tanzania, tumieni teknolojia, mwalipe wakulima fedha zao hapo hapo. Ukichelewa kumlipa mkulima kama sasa, tayari mkulima anatakiwa kuandaa shamba, tayari mkulima anatakiwa kujiandaa na msimu unaofuata. Ukichelewa kumlipa unamnyong'onyeza, unamdhoofisha, kwa sababu atashindwa kulima msimu unaofuata. Kwa naomba sana serikali, naitaka Wizara ya Kilimo, naitaka Wakala wa Chakula wakae na vijana na mabenki wanaojua teknolojia waweze kuwalipa wakulima papo papo, ili mkulima apate fedha zake aendelee na maisha yake. Hakuna mambo ya kopana kopana mazao, ni mambo ya kizamani ambayo ACT Wazalendo haiyaungi mkono, inayapiga marufuku na ina mawazo ya namna gani ya kuondokana nayo. Na mawazo haya hatuwezi kusubiri kwenye uchaguzi ndio tuyaseme, kwa sababu mkulima hawezi kusubiri pesa zake mpaka uchaguzi ufike vyama viseme. Nayatoa mawazo haya sasa hivi ili mkulima apate nafuu sasa hivi. Kama NFRA na Wizara ya Kilimo hawana wataalamu wa kuweza kutengeneza mifumo hiyo ya fedha ili mkulima alipwe papo papo, milango yetu iko wazi, tuna wataalamu wa kutosha, waje tutawafundisha waone, ili kuhakikisha ya kwamba mkulima wa Tanzania hangaiki baada ya kuuza mazao yake, alipwe hapo hapo inapotakiwa. Fanya hili, wamechoka, hawana mawazo mapya, sisi tungefanya hivi. Tumetoa jawabu la namna gani ya kukabiliana na changamoto ya mbolea. Bei ya mbolea ni kubwa sana, lakini ukienda kutazama kwenye soko la dunia bei haifanani na bei ambayo Watanzania huku wanauziwa. Na ni kwa nini? Kwa sababu waliua na walidhoofisha kampuni ya mbolea ya taifa. Miaka miwili iliyopita chama chetu kupitia baraza kivuli la mawaziri, manake sisi mara baada ya uchaguzi wa mwaka 2020 tulisema hapana, sisi hatukimbii nchi, hatuendi nje, tutakaa hapa, na kwa kuwa hatuko bungeni tutaanzisha baraza kivuli la mawaziri nje ya bunge ili kuweza kuisimamia serikali mpaka hapo bunge halali la kidemokrasia litakaporudi, ambapo baraza kivuli la mawaziri litakuwa ndani ya bunge. Tuliunda baraza kivuli la mawaziri mwaka 2022. Baraza lile, moja ya mapendekezo yake kila mwaka, na baadhi wakayachukua, ni kuimarisha kampuni ya mbolea ya taifa, ili kampuni ya mbolea ya taifa iingie sokoni kushindana na Imeshindwa kuwalipa makampuni binafsi yanaidai serikali mabilioni. Jibu lake ni kuimarisha kampuni ya mbolea ya taifa ili ishiriki kwenye soko pamoja na sekta binafsi kuhakikisha kwamba wananchi unapata mbolea iliyo bora, lakini pili, mbolea ambayo ina bei nafuu. Kule Mbinga walinieleza kwamba gharama ya mbolea wanayotumia ukilima ekari moja ya mahindi na ukalima vizuri ukapata magunia 20 kwa mfano kwenye ekari moja, unahitaji magunia 7 ya mahindi kupata mifuko ya mbolea mitatu ya kuweza kuhudumia shamba. Maana yake ni kwamba mkulima maskini anatumia 28% ya kipato chake au ya mavuno yake kutumia mbolea peke, kununua mbolea peke yake. Huyu mtu pamoja na mambo mengine anabaki na nini baada ya kuuza mahindi?